Ungesaidia mom tujue kama father ndiye alifanya hivyo, unaona?
Tumempeleka hospitali saizi yako theater anaendelea kutibiwa, si ndio? Eh? Hajaongea mambo ya yeye ati yo wacha nikusaidie.
But so naomba so
Yeye anataka nisaidie mamake. Kutoka hapo ndiye asukulie kivi. Wewe nyamaza.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinyo tunafanya guys. So guys, nimetafuta baba ya Lilian. Unajua Ken alikuwa anasema anataka kuongea naye. So at least kuna mahali alikuwa ameenda kutafuta pesa kidogo, so tumefika usi. So Lilian sasa ameanza kutibiwa. But sasa hizo gharama pia kuna venye ulisema juu ya hawa, so nataka umwambie wewe mwenyewe, na alisema sijui kuna kitu ilihappen ya mamake, so nataka kuongelesha. Yeah. So ukoaje?
Niko poa.
Uko poa?
Niko poa.
Ken uko fiti?
Niko tu.
Mm.
Yeah.
Wewe uko tu.
Niko tu, si yuko poa vile.
Mm.
Yeah.
Sasa alikuwa amesema unajua ajui kama kuna kitu ilihappenia Lilian na so unataka muongee. Juu yeye alikuwa anakutaka kuongelesha.
Nani ajui?
Mm? Huyu huyu.
Nani ajui? Huyu ajui?
Wacha yeye mwenyewe akuongelesha akuambie.
Unajua mi
Ngoja.
Mm.
Ajui nini?
Alisema ajui kenye ilihappenia Lilian.
Ajui?
Ajui.
Atajua.
Eh?
Atajua, mpatie, aniambie.
Eh.
Mbona ameniita hapo?
So father, mi nimekuita hapa tuongee kidogo. Kuna vile madhe hasikii vizuri, so nilikuwa nimeonea nikuja nikuongeleshe, nisaidie na mawaidha, cause mi nimefika mwisho, so nilikuwa nakutafuta unisaidie na mawaidha kidogo kama dad, cause nimeona wewe ni a good father. Nimefikiria by the way, si, although sijakuwa na dad but kuna vitu mzuri, yeah, kuna vitu ulikuwa unaniambia pale hivyo.
Umeona yeye ni good father? Mm.
So saa hii ndio umeona I'm a good father.
Yeah, of course you are a good father because hata vile umelea watoto wako ni different sana. Wana understand. Lilian by then nimefanya mambo mingi, alikuwa ananisamea. So nimerealize you are a good father. So hapo
Mm.
nimeona tu mtu wenye anaweza nisaidia because unajua mimi niko tu na madhe peke yake huku Nairobi.
Mm.
Na wewe ndio sasa naweza kuhesabu kama family member.
Mm.
Although hizo vitu zenye wananiambia za Lilian sikuwa najua vile zime happen, unaona.
Mm.
So imebidi tu nikutafute tuongee kama familia.
Mbona umenyenyekea hivi? Mbona una kiburi kama wakati ule tulikuwa tunaongea hapa mambo ya ng'ombe? Naona saizi umenyenyekea, hata adabu uko nayo, heshima uko nayo, umetoa kofia eh? Na unakuja hapo unaniambia ati hujui ni nini, ati hujui kama Lilian alifahamiwa.
Ni kweli mi sijui cause hata the previous time nikileta doc nilikuwa nataka kukuja, although ulituma Sister Lilian ndio alinielezea mambo ya Lilian, ati Lilian alivamiwa.
Nani alikwambia?
Hapo ndio nilisikia hiyo story for the first time.
Nani alikwambia?
So hapo si huyo Sister Lilian ndio alisema ati mi ndio nimetuma watu wavamia Lilian. In real sense mi sikuwa najua kama alivamiwa. Hiyo ni ukweli on my side. So sijui side ya madhe cause according to madhe yako, alafu that day huyo Sister Lilian alisema mlisema we na huyo Sister Lilian mlisema mtafanyia wenye walifanya hiyo, walivamia Lilian wa regret. So hapo ndio nilifikiria maybe madhe anaweza jua kitu ili happen. Cause me last tukiongea na mom, yeye aliniambia nimwachie hiyo story. Akaniambia kijana wangu we relax, nitakuletea mtoto wako. So I don't know ile way yenye alikuwa anaenda kutumia kuleta mtoi. Unaona? So hapo mi sikuwa.
Sasa nataka nikuulize hivi. Unakumbuka tukiongea mambo ya kurudisha ng'ombe?
Hapo nakumbuka vizuri.
Sababu hapo ndio tulipatana mimi na wewe na mamako ya mwisho, si ndio? Unakumbuka mamako vile aliongea?
Nakumbuka vizuri vile tuliongea.
Aliongea aje?
Asema lazima mali utarudisha ama
Ama afanye kitu.
atafanya kitu.
Kwa hivyo ulisikia na masikio na we mwenyewe ukasapoti, ukasema hiyo mali isiporudi kuna kitu mtafanya nini?
Nilisikia Dad, ile kitu iko nime realize.
No. Umerealize but too late. Umerealize but too late. Sawa?
Wewe ni father, kitu unaweza samea, unaona?
Mimi ni sawa, before tufike kusameana, inafaa tufuate ile kitu iko, lazima tufuatilie kwanza ili tuweze kujua ni akina nani walifanya hivi, sababu umesema sio mamako, sawa, na si wewe. So kwa hivyo ni vizuri tujue ni akina nani. So mimi kutafuta ama kuchukua hatua ya kwenda kutafuta daktari, na mimi sikusema kama ni wewe ama ni mamako. Mimi nilitafuta daktari ili aweze kunitafutia wale walifanya hilo jambo. So kwa hivyo mimi ile kitu naweza kuambia, hata sijui vile
Unajua hapo hivyo dad, mimi sijasema ati madhe hakufanya, ni ile mimi sijui what happened. Sijajua kitu ili happen.
so umeniitia hapa nini sasa?
So kitu nimekuitia ni ili unisaidie turegeshe madhe akuwe normal, cause madhe saa hii hata ukimwona hata wewe mwenyewe utamuonea tu ka sympathy, cause akaanza kuishi kwa condition.
So kwa hivyo namaanisha yeye ndiye alituma hao vijana wakuje kuadhibu msichana wangu.
So hapo mimi mwenyewe sijui kama yeye ndio.
Usiponiweka ukweli, usipoongea ukweli, hapa hakuna kitu nitakusaidia.
Unajua kwa nini nakwambia sijui hii story? Juu mam last alitoka tu kwa nyumba.
So ulifikiriaje? Ulifikiriaje ndio ukuje kwangu sasa nikuje kukusaidia?
Vile tu nimesema saa hii hapa Nairobi tuko tuna mama wawili, na ule mwenye naona ako karibu na mimi mwenye ananisaidia ni wewe tu. So mi nimekuja kwako kuomba usaidizi.
So kwa hivyo saizi ndio umeona mimi ni wa maana kwako.
Of course wewe ni mtu maana, sijasema wewe ni mtu.
So kutoka nyuma sikukuwa wa maana wakati ulikuwa unaitisha mali, wakati ulifanyia msichana wangu hivi na hivi, mpaka mamaka amekuambia sasa, kijanangu tulia, ati nitakuletea mtoto wako hapa. Kama ungekuwa na akili saa zile ama siku ile ndio ungesema ya kwamba mamu, wachana hiyo story, wacha niongee na babangu polepole sababu ni wa maana. Siku ile sikukuwa wa maana, saizi ndio nimekuwa wa maana kwako.
I've learned my mistake from that part, so naomba tu nisaidie.
Lilian yako wapi?
Lilian sijui mahali yako mimi.
Hujui mahali yako saa hii.
Sijui mahali yako.
Na mtoto wako ako wapi?
Hizo mambo zote niliachia mama, so mi washughulikangi na mambo ya Lilian.
So umekuja nisaidie mamako. Si umpeleke hospitali?
Naomba tu msaidie juu ile yake si ya OC, ingekuwa ya OC at least.
Si umpeleke hospitali? Si uende kwa mganga?
Sasa hizo zote hata hatujafikiria,
Sasa kama hujafikiria, okay, mimi si daktari.
but unaweza nisaidia.
Unataka usaidizi wa aina gani? Mimi si daktari.
Sasa vile nilipeleka
Lakini unajua nikikumbuka zile vitu ulikuwa unanifanyia wewe na mtoto wangu saizi mahali yako, eh?
no dad, please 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 tu nakuomba tafadhali tafadhali usifanye hivyo please please, unisamee unisamee.
Alafu unanikumbusha mambo ya mamako saa hii, eh? Sikia nikwambie kijana, sitaki nikwambie. Hii yote the cause ni wewe.
No dad, please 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 please,
Umesikia? Eh? Hii yote wewe ndio umesababisha.
nimekubali kosa yangu, nimekubali kosa yangu, nisamee tu please, unisamee tu.
Eh? Eh? Saizi ndio unaomba msamaha wakati ume, lakini unajua mali mtoto wangu wako saa hii.
Sasa angekufa aje bro?
Nimehangaika saizi kutafuta pesa kwenda kuchukua mtoto wangu aenda kutibiwa. Hmm? Alafu ndio unakuja kuniomba msamaha hapo, unataka niende ati nisaidie mamako. Eh? Kama ningekuwa wa maana wakati ule ndio ningekuwa wa maana, sio saa hii. Sawa?
I'm sorry about this.
Eh?
I'm sorry about it. Hata kama Adinda alifanya, mi
So ni ukweli ni mama
Hizo vitu
naomba tu
yako alifanya.
unaniambia saa hizi mambo ya mamako sitaki kusikia. Hata yeye mwenyewe hakutaka kunisikiliza. Sawa? Yeye alikuja na kiburi yake na kimbelembele yake, hakutaka kunisikiza. Sawa? So kwa hivyo mimi nakuhakikishia hivi, sitaki stori za mamako na wewe.
tafadhali dad, mambo ya hanga tafadhali wachana nayo.
Nenda mufanye vitu zenu.
Tafadhali usikasirike, wewe ukasirikangi.
Hivyo. Mimi sio daktari.
Sasa mbona tafadhali wewe unisaidie tu, unisaidie tu.
Mimi sio daktari.
Najua uko na hiyo roho ya kusaidia, tafadhali unisaidie tu tafadhali, nakuomba, nakuomba
Saizi ndio umeona niko na roho ya kusaidia. Si ndio? Nitakuja kufikiria baadaye wakati mtoto wangu ametoka hospitali. Sawa?
tafadhali dad. Unajua sasa hadi hatujui kama
Msafiree. Kama hizi ndio vitu tena unaniitia hapa juu ya hii familia, sitaki. Sawa? Sitaki. Hao watu sitaki kuwasikia mbele yangu.
Unajua hata mimi nilikuwa nadhani watasema watagharamia bill nini na nini. Ndio at least
Bili ya hospitali
Sasa
nilikuwa nadhani ndio atakuja kukuambia.
umesikia akitaja?
unajuaje
Eh?
Mimi mwenyewe ndio nimehangaika.
Msafiri, siwezi sema hivyo juu cheki father, unajua ungesaidia mom tujue kama father ndiye alifanya hivyo, unaona?
Nimetoa msichana wangu hapo nimempeleka hospitali, saizi ako theater anaendelea kutibiwa, si ndio?
Mm.
Eh? Hajaongea mambo yeye ati yo wacha nikusaidie.
But so naomba basi
Yeye anataka nisaidie mamake. Kutoka hapo ndiye asukulie kile vitu. Wewe nyamaza.
Mm.
Unyamaze. Sitaki kusikia hiyo story.
Mm.
Waende huko.
Sasa itakuwaje bro?
mi namuomba tu asaidie mom ndio at least tujue kama mom ndiye alifanya hivyo.
Kwani mimi ndio wa maana saa hii?
Na si daktari alikuambia ile siku ni mama yako.
Tuta hiyo mambo ya
Mbona hutaki kuadmit?
basi hiyo story ya usi tutaongelea basi. Wacha basi madhe akuwe sawa, tuwasaidie tu mom.
Mm.
Tutashughulikia hiyo story ya usi.
Mm.
Yeah. Hiyo ndio mimi nambeg tu atusaidie tu.
Mm.
Yeah.
Umeshukubali kwanza makosa.
Mimi nishakubali kosa zote zimefanya.
Sasa makosa gani kama anakataa yeye mwenyewe ajui Lilian vile aka ama ajui vile hiyo story ya Lilian ilienda? Huyu ni mtu wa kusaidia.
Wewe hata hujaona hiyo video mahali. Wewe hujaona hata hiyo video mahali.
Eh?
Bro, mi hata mahali niko hata sina hiyo smartphone saa hii, unaona?
Hauna smartphone?
'Cause yeah, hiyo smartphone hata niliuzanga, unaona?
Mm.
So saa hii mi kwa saa hii sina pesa, unaona?
Mm.
So it's better to nini.
Atoke hapa aende atafute daktari aangalie mamake.
Mm.
Mimi sina uhusiano na hiyo familia.
Mm. Mm.
So dad, ongea tu na daktari asaidie tu madhe vile alimfanyia.
Hapana, mimi saa hizi nafikiria vile mtoto wangu anatoka hospitali.
Mm.
Yes. Hivyo tu.
So wewe ndio uliongea na daktari, unaweza ongea na daktari amrudishe vizuri basi alafu.
Daktari nani? Uliniona mimi nikiongea na daktari?
Yeye aliambia daktari afanye kazi.
Mimi niliambia daktari anitafutie wale watu walifanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Waliba vitu za mtoto wangu ama wale wali
Mama mm.
Sa nimekubali basi
hivyo.
Mwenye alituma watu.
mama alikuwa kwa hiyo kisanga basi mama
Eh?
So mama yako
alikuwa kwa hiyo
So mamaka
akapatikana, kumbe pia yeye alikuwa.
scam ya.
akapatikana hapo.
Mm.
So basi naomba tu basi ongea tu na daktari arudishwe mzuri ndio tushughulikie hiyo story ya hosi ya Lilian.
Mm. Mm. Mm.
So kwa hivyo uko tayari?
Tutashughulikia madhe. Madhe akiwa sawa atashughulikia.
Uko tayari?
Mimi niko tayari tu.
Kama uko tayari mamaka hata arudishwe vizuri, wewe uende utafute pesa, niende nikatibu msichana mtoto wangu, alafu ndio huyo ndio mamaka daktari atafanya vile, atajua vile atafanya ndio mamaka arudi vizuri.
Mm. Mm.
Unajua sasa mam ndiye ana access hadi pesa yote yenye iko kwa kwetu sasa. So akiwa hivyo hakuna vile nitapata do, unaona.
Wewe huna kazi sasa bado.
Mi sina kazi, mi sina kazi bado, sijapata job, unaona.
Na ule Fiona anakula nini ama mliachana?
Fiona hata Fiona kwangi kwa nyumba most of time, unaona.
Mm.
Anakujanga tu mara once once.
Mm.
So mi naomba tu father kama anaweza nielewa, kama nataka tushughulikie hiyo story ya Lilian, juu madhe ndiye ako na pesa, unaona.
So, Mm.
So yeye ndiye anaweza shughulikia hiyo story.
So uko sure ako nayo pesa?
Ako na hiyo pesa, madhe ukuanga na do.
Mm.
Yeah.
So unaonaje tuite daktari muongee na yeye mkiwa watatu ama unaonaje? Mm.
Tutashughulikia hiyo story ya Lilian atakuwa sawa.
Unajua saizi Msafiree, mimi nafikiria mambo ya mtoto wangu vile ako hospitali. Sio mambo ya kuja kuomba msamaha hapa na vitu zingine haziko.
Mm. Mm.
Mimi najua tulimalizana na hawa watu.
Shughulikia tu, atakuwa sawa, atakuwa sawa.
Mm.
Tutashughulikia hiyo story.
Siku ile tulipatana pale wakasema oh, ati hiyo mali nisiporudisha kuna kitu watafanya.
Mm. Mm.
Mimi nilisubiria mbele. Nilingojea wafanye vile wanataka.
Mm.
Na unaona ndio hiyo imehappen.
Mm.
So kwa hivyo mimi na hiyo familia sina uhusiano.
Mm.
Mimi wacha nishughulikie mtoto wangu pale apone, alafu ndio nijue ni nini kinaendelea.
Mm. Mm.
Yeye wacha aenda atafute daktari wamalizane na yeye.
Mm.
Lakini kama ako tayari
Sasa dad hata
aniambie vile tutafanya pesa ya hospitali na pesa ya daktari, hiyo yote nimetumika.
Mm.
Ndio mamake na yeye tuone vile tutafanya.
Mm.
Hivyo tu.
ndio nakuomba ongea daktari, yeye ndiye atakuelewa, yeye ndiye anajua vile alifanya.
Mm.
Akitibu tu madhe hivi tutarudisha hizo do. Najua madhe ako na do.
Sasa yeye anasema wewe kwanza, si hata wewe ni mwanaume bro.
Sasa tukisema mimi sasa
Wewe utafute pesa wewe.
Wewe unategemea Lilian, ulikuwa unategemea Lilian, mara unategemea sahii mama yako.
mi sina do. Sasa jaga ni promise kitu yenye sitakuwa na.
Sasa saa hizi mama yako akipata shida eh.
Siwezi promise sasa unajua sasa nataka tu tufanye ile kitu straightforward.
Mm. Mm.
Hakuna haja nimdanganye, unaona?
Mm. Mm.
Tena ataona mimi nimeanza ukora. Sasa mimi namuomba tu asaidie mama, alafu mama tutaenda na yeye
Mm.
Kwa hivyo unasema kila kitu ni mamako.
alete hiyo do.
Kukura ni mamako saizi vile ako pale mahali yako sahi, aongei, anakula matawi peke yake pale.
Mm.
Yeye ndiye anakulisa sahi. Yeye ndiye anajua nini ulikula asubuhi.
Mimi hadi sijakula, mimi hadi sijakula.
Eh? Wacha kuwa kijana mchinga wewe. Erefuka. Na ni mara ngapi nimekuambia ukuwe mwerevu?
Mara mingi, mara mingi.
Eh? Lakini unasema mamako, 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 mamako.
Nimejaribu kutafuta kazi.
Mamako ndiye amekuweka hivyo na utakaa hivyo. Hakuna siku utaerefuka.
Ndio sasa nimerealize ananipoteza.
Eh?
That's why nimekuja kwako tuongee.
Sasa wewe umekuja juu ya shida bro, si ati umeliala.
Si eti umeona itakupoteza. Shida ndio imekuleta.
Hebu angalia hii ndefu yote ako nayo hapa, ati mamake kila kitu ni mamake, ni mamake.
Eh.
Eh?
Unajua hadi mimi najaribu tu, kazi ndio ipatikani. Najaribu kutafuta kazi.
Haya, enda mahali yako bado mwambie akutafutie pesa.
Mama kuna pesa lakini sasa akiwa pale hawezi toa do.
Acha tufanye hivi. Eh? Acha nitafute daktari. Muongee nyinyi wote. Muelewane. Umeelewa?
Sawa.
Si ndio?
Sawa sawa.
Ama unataka pia wewe akudiscipline kidogo?
Ah, daktari naye najua mambo yake, story mambo ya daktari.
Eh?
Nataka tu asaidie tu mama. Akwe sawa.
Haizi saidia mamako kama huyu hajakubali. Umeelewa? So unaita daktari mmeweka na agreement ndio tuende mahali mama yako wako. Si ndio?
Sawa sawa.
Eh?
Sawa sawa, mimi sina shida.
Eh.
Yeah.
Haya basi poa.